Na tuwafanye warithi wa kila kilichokuwa kizuri katika nchi ya Masr, Bani Israili. Bani Israili. Mwenyezi Mungu alivyo, kuna mambo akikutaka uyafikie, pale unapoyakwepa wallahi ndio yanapotokea pale. Basi wakasema mwaka huu tuchinje, mwaka ujao tuache. Mwaka wa kuachwa kuchinjwa watoto, akazaliwa Sayyidina Harun ibn Imran alayhi salam. Sayyidina Harun ni kaka yake Nabii Allah Musa. Mwaka wa kuacha kuchinjwa yeye hakupata mashakiri ya aina yoyote ile. Lakini mwaka wa kuzaliwa Nabii Allah Musa ukawa ndo mwaka wa kuchinjwa watoto. Na mama yake Nabii Allah Musa akawa ni mjamzito, akafikia saatul makhadha, muda wa uchungu umemkamata, wa qabilatun amamaha, na askari mpokezi yuko mbele yake, wamekaa pale wamtizame, anazaa mtoto gani apate kuchinjwa saa hiyo hiyo. Mama yake Musa akajawa na hofu kubwa, akajawa na wasiwasi, miezi 9 yote kisha mtoto wangu anachinjwa, tabu gani hii? Lakini ulimwengu wa mbinguni hauna wasiwasi. Mida mnyi binadamu mna wasiwasi, ndo Mwenyezi Mungu akatoa instruction zake, akatoa mwongozo wake, akasema wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam la takhfi wa la tahzani inna raduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Wa auhaina ila ummi Musa, papo hapo tukampelekea wahi mama yake Musa, tukampelekea ufunuo mama yake Musa. Usiwe na haraka ukasema ah, kumbe mama yake Musa naye kapata wahai kama mitume kajiwa na Jibril. La, hakupata wahai huo. Wahai wa kujiwa na Jibril ni mitume tu, tena si wote. Adadul anbiya kulluhum 100,024, idadi ya mitume wote ni 124,000. Wa fihim 313 au 14 arrasula, katika hao laki na kitu kuna 313 au 314, hadithi zote ziko. Hawa ndo marasuli, hawa ndo marasuli na hawa ndo wanaopata wahai. Wa fihim 25 rasulan wa nabiyan madhkurina fil Qur'an, na kuna mitume pamoja na manabii 25, hawa ndio wamesimuliwa ndani ya Qur'an, wengine hawakutajwa ndani ya Qur'an. Sasa mmewajuaje au tumewajuaje? Kina Shithi, kina nani? Laqad talana Rasulullah, alitusomea zamani wote hawa Mtume Muhammad, ndugu zake mitume hawa. Sasa historia ya mitume, kuna mitume 313, hawa ndio hupata wahai. Mtume yani wanasema walaisa kullu nabiyyin rasul bal kulla rasulan nabiyya, sio kila alokuwa nabii eti atakuwa rasul, bali kila alokuwa rasul automatical anakuwa nabii, na alokuwa rasul daraja yake ni kubwa, kwa sababu kwanza huwa anapata wahai, la pili anapewa kitabu, la tatu huwa anatumwa kwa watu. Lakini nabii hapati wahai, hapewi kitabu, hatumwi kwa watu, inakuja ilham tu, irshadati kutoka kwa Mwenyezi Mungu na waja wema na baadhi ya viumbe. Allah asema auha rabbuka ila nahl, Mungu akapeleka wahai kwa nyuki, nyumba zako ziwe katika mizinga. Sasa itakuwa kibarua, Jibril kaja kuongea na nyuki tena. Fabatha Allahu ghuraba, make mwingine ni mabuuthun, mwingine ni muha ilai, mwingine anatumwa, mwingine anafunuliwa. Kisha Mungu akamtuma kunguru. Basi vivyo hivyo wanaopata wahai wa Sayyidina Jibril ni mitume, lakini hao wengine ni ilham. Na mamake Nabii Allahi Musa alipata ishara hiyo katika kichwa chake kwamba tukampelekea maagizo mamake Musa, tukamwambia an ardhiihi, Mnyonyeshe mwanao. Ukiogopa faalqihi fil yam, mtumbukize kwenye kisima cha maji tena kirefu. Angalia amri za Mwenyezi Mungu. Alafu la takhfi wala tahzani, usiogope atakufa maji huyu mtoto, na usihuzunike kwamba hutopata cha kulea. Inna raduhu ilaik, tutakurudishia. Wajailuhu minal mursalin. Wanasema ulama katika aya zilizotumika balagha ya hali ya juu inayoimu, aya hii ina fasaha kubwa. Fi tilka alaya fihi amraini nahiyaini wa bisharataini. Aya moja ina amri mbili, ina makatazo mawili na ina bishara mbili. Amri mbili, huyo mtoto mnyonyeshe. Amri yake ya pili, ukiogopa mtose katika maji. Makatazo mawili, tunakuonya we mama, usiogope, usihuzunike. Bishara mbili, tutakurudishia, tutamfanya miongoni mwa mitume. Kabla hajazaa mama huyu, wakapata dharura ya kuondoka. Walipopata dharura ya kuondoka, akajifungua, akamweka mtoto kwenye tabuti, kwenye sanduku, kwenye moto, tanuru la moto, ile muhuma na kusahau. Kisha anakuja baadaye kumtoa, anamweka na sanduku. Nyumba yao ilikuwa ikipita mto Nile, akawa kila baada ya muda anamchukua mtoto yule, anamnyonyesha, anamwachia, anamchukua Musa, anamnyonyesha, anamwachia. Wasemaga ng'ombe wa maskini hazai na akizaa huzaa tasa. Siku miongoni mwa siku anavuta, anaona ile kamba inakuja peke yake, sanduku hakuna, ishakatika, na Musa kishasombwa na maji.